الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ الرسالة وادى الامانة ونصح الامة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، siku zote tunatakiwa tuyakumbuke maneno ya Allah Azza wa Jal aliposema ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Aya hizi zimebeba dhumuni na lengo kuu ambalo kwa ajili yake Allah Azza wa Jalla amemuumba mwanadamu kama alivyowaumba majini. Anasema subhana, sijawaumba majini na wala sijawaumba wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi. Muislamu anatakiwa aikumbuke aya hii ili kila analolifanya na kila anachokisema kisitoke kwenye aya hii. Bimaana mambo yote ambayo Muislamu anayafanya au mambo yote ambayo Muislamu anayasema yanatakiwa yawe yanaingia katika maana ya ibada. Ikiwa lengo la Allah Azza wa Jalla ni kutuumba sisi, maana yake na sisi kila tunachokifanya katika hii dunia kinatakiwa kiende katika lengo hilo. Allah Azza wa Jalla ametuumba akatupa sheria, bayana fiha alhalala walharam. Ndani ya sheria hiyo ameyabainisha ya halali ni yapi tuyafanye na ya haramu ni yapi ili tuyaepuke. Lakini Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi akatumilizwa na Allah Azza wa Jalla kwa ajili ya kuja kuwafunza wanadamu waitambue vyema, waijue vilivyo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naye akazidi kuyabainisha mambo, yakajulikana ya halali ni yapi na yakajulikana ya haramu ni yapi. Tambueni enyi waja wa Allah kwamba hakika ukamilifu wa uchamungu kwa yoyote yule ambaye anadai kwamba yeye ni mcha Mungu ni pamoja na kuyaepuka yote aliyoyaharamisha Allah Azza wa Jalla.
Ni pamoja na kuyaacha yote aliyoyakataza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja akiwa amekaa na masahaba zake akawaambia, man ya'khudhu anni haula'i alkalimat, jamani, kuna maneno nataka niyaseme, lakini ni nani ambaye yuko tayari kuyabeba maneno haya? Fayamalu bihinna au yuallimu man ya'malu bihinna, ili yeye akayafanyie kazi na akawafundishe wengine ambao watayafanyia kazi haya maneno. Ni nani ambaye yuko tayari? Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu akasema, ana ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, mimi niko tayari kubeba hayo maneno na huo wasia, nitaufanyia kazi na nitaufikisha kwa wengine ili waufanyie kazi. Yaqulu Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, fa akhadha biyadi wa adda khamsa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaukamata mkono wa Aba Huraira radhiyallahu anhu akahisabu mambo matano. Mambo haya matano anapewa Abu Huraira ayafanyie kazi, lakini awafikishie Waislamu wengine wayafanyie kazi. Moja tu katika haya matano linatutosha katika khutba ya leo. La kwanza, na ndilo ambalo tutalizungumzia, akamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittaqil maharim takun a'bada an-nas. Ittaqil maharima, kaa mbali na yote yaliyoharamishwa. Takun a'bada an-nas, utakuwa ni mzuri katika ibada kuliko watu wote. Kwa hiyo ili ibada ya Muislamu ikamilike na awe amefanya ibada yenye maana, ni pamoja na kuyaepuka yote aliyoyakataza Allah azza wa jalla, aliyoyakemea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno ya Bwana Mtume yako wazi katika hili, ittaqil maharima takun a'bada nnas. Na kwenye kuyaepuka mambo ya haramu, Bwana Mtume hajatupa khiari wala hilo hajalishikanisha na uwezo kwamba haramu hii naweza kuiacha na iacha, haramu hii siwezi naifanya. La, qala alayhi salatu wassalam, idha amartukum bishay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, nitakapo kuamrisheni jambo lifanyeni jambo hilo kadiri ya vile ambavyo mnaweza, lakini ninapoakataza jambo liacheni. Kwa hiyo kwenye kufanya, kwenye taa, kwenye khairat, fa'allaqa al-amra bil-istita'a, uwezo unatazamwa, lakini kwenye kuyaacha ya haramu hapana uwezo. Wa idha nahaitukum an shay'in, ninapowakataza lolote chochote, fajtanibuhu, lile ambalo nimewakataza basi liepukeni. Allah azza wa jalla ana mipaka. Allah azza wa jalla kuna vitu hataki waja wake wavifanye. Ni vitu gani hivyo? Ni vile ambavyo ameviharamisha. Ala wa inna likulli malikin hima, anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tambueni kwamba kila mfalme ana himaya, kila mfalme kuna ardhi ambayo iko chini ya himaya yake. Ala wa inna hima Allahi maharimu, lakini himaya ya Allah azza wa jalla, sehemu ambayo Allah hataki isogelewe, mambo ambayo Allah hataki yafanywe maharimu ni yale ambayo ameyaharamisha. Kama ambavyo ukifanya taa una ujira na thawabu, ukiacha maasi ya vile vile una ujira na thawabu. Haya yanaelezwa ndani ya maneno ya Allah azza wa jalla, dhalika wa man yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Dhalika wa man yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Tambueni kwamba yoyote atakayeyaheshimu yale yaliyotukuzwa na Allah azza wa jalla, anasema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, bi an yajtaniba ma'asihi wa maharima, kwa kuyaepuka kuyatukuza yaliyotukuzwa na Allah ni kuyaepuka yale ambayo Allah azza wa jalla ameyakataza katika maasiya na mambo ya haramu. Dhalika waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu inda rabbi, atakayefanya hivyo Basi hii ni bora zaidi kwake mbele ya Allah azza wa jalla. Anasema Ibn Kathir, maana ya haya maneno kwamba atakayefanya hivyo, hii ni bora kwake mbele ya Allah, atapewa ujira kwa kuyaepuka ya haram kama anavyopewa ujira anapofanya yale aliyoamrishwa na Allah azza wa jalla ayafanye. Bali katika mambo ya hatari, huenda mtu akawa anajitahidi katika mambo ya kheri, khamsa salawat, anatoa sadaka, anafunga funga ya Ramadhan, zaidi ya hapo anafunga zile funga za sunna na kheri mbalimbali anafanya. Lakini huenda kheri zote hizi ambazo mtu anazifanya, kama atashindwa kuyaepuka mambo ya haram au hata jambo moja la haram, huenda siku ya Kiyama atakwenda kustaajabu kwamba swala niliyoiswali iko wapi? Funga niliyoifunga iko wapi? Zaka niliyotoa iko wapi? Vyote vimetafunwa na dhambi moja tu ambalo lilikuwa linamshinda kuliacha. Masahaba siku moja wanamsimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kheri za mwanamama fulani. Wakamwambia, ya Rasulullah, mwanamama huyu baada ya kufariki alikuwa anafanya kheri hii, anafanya kheri hii, anafanya kheri ile, ghaira annaha kanat tu'dhi jiranaha, tatizo la kidogo alikuwa anawaudhi majirani zake. Kuwaudhi majirani ni haram. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, ambaye anamwamini Allah amkirimu jirani yake. Wala yu'minu ahadukum hatta ya'mana jaruhu bawa'iqa, na haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka atakaposalimika jirani yake na vitimbi vyake. Kwa hiyo anamtajia mwanamke ambaye alikuwa anafanya kheri, tatizo lake ilikuwa ni kuwakera majirani zake. Faqala alayhi salatu wassalam, huwa fi nar. Pamoja na kheri alizozifanya, lakini kwa hili moja, huyu yuko ndani ya moto. Thauban maula Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimsikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, la a'lamanna aqwaman min ummati, na watambua watu katika ummati wangu huu watakuja siku ya Kiyama na amali za kheri zenye ukubwa wa milima, fayaj'aluha Allahu haba'an manthura, lakini kheri hizo Allah atazisambaratisha. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hum ya Rasul Allah, jallihim lana, sifhim lana au sifhum lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ni kina nani watu hawa ya Rasulullah? Tuelezee sifa zao tusije tukawa miongoni mwao na sisi hatujui. Akasema alayhi salatu wassalam, amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, watu hawa ni ndugu zenu, wanaongea kwa lugha yenu, wanaswali usiku kama mnavyoswali. Lakinnahum idha khalu bi maharimillah intahakuha, lakini watu hawa wanapokuwa faragha wakapata fursa ya kumuasi Allah azza wa jalla, wanayafanya maasiya. Sasa haya maasiya wanayoyafanya yatakuja kuporomosha kheri zao siku ya malipo mbele ya Allah azza wa jalla. Ndio maana anasema Umar ibn Abdul Aziz, si ucha Mungu tu kusimama usiku na kufunga mchana au kuyakusanya yote, lakini ucha Mungu ni kuyatekeleza yale aliyoyaamrisha Allah azza wa jalla na kuyaacha yale aliyoyakataza Allah azza wa jalla. Huenda haya yote ninayoyasema ni utangulizi katika kile ambacho nataka kukifikisha. Hakuna shaka ayuha almuslimun kwamba tunaishi katika jamii ambayo haramu imetapakaa na imekuwa ni ngumu kuikimbia haramu, na hana uwezo wa kuikimbia haram isipokuwa yule ambaye moyo wake umejaa imani. Tunaishi katika zama ambazo haramu imetapakaa na haramu imeenea, ipo ndani ya majumba yetu, ipo mitaani mwetu, na hakuna ambaye anaweza kuiepuka hiyo haramu isipokuwa yule ambaye imani imeujaza moyo wake kisha akapata taufiki ya Allah azza wa jalla. Niruhusuni kwa muda uliosalia niyataje baadhi ya mambo ya haramu, na haya mambo ninayoyataja ni yale ambayo yanafanywa na Waislamu, wachilia mbali wale ambao si Waislamu. Hawa hawana dini, hawana maelekezo, hawana muongozo.
Wanafanya kila ambacho nafsi zao zitawaamrisha wafanye. Lakini sisi Waislamu tuna Qur'an yubayinu lana alhalala walharam, tuna maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo vile vile yanabainisha halali ni ipi na haramu ni ipi. Mnaomiliki smartphone kuanzia mabarobaro mpaka watu wazima, imekuwa ni jambo la kawaida kwenye simu hizi ambazo ni neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla, watu kuzitumia kwa namna isiyomridhisha Allah azza wa jalla. Ni wangapi wakiwa sehemu za faragha, namna pekee ya kumwasi Allah azza wa jalla ni kufungua simu zao, wakaingia katika sehemu ambazo wataangalia picha za haram, wataangalia video za haram, nafsi zao zikiwa zinafarijika. Akitoka nje ni mcha Mungu, lakini akiwa faragha, muda wake mwingi anautumia katika yale ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wa billahi wa tallah, waliosalimika na janga hili ni wachache mno. Je, hatuwafikiani kwamba hii ni haramu? Je, hatuwafikiani kwamba kufanya hivi ni kumkosea Allah azza wa jalla, ni kumkasirisha Allah azza wa jalla? Wamesalimika waliotumia simu kabla ya kuzaliwa hizi simu janja. Kikubwa ilikuwa ni kupiga simu na kutuma message, lakini siku hizi amekuja ma smartphone ambapo ni fursa ya kheri. Kuna vitu vingi unaweza kuvifanya, huwezi kuvifanya kutumia simu za kawaida. Lakini wakati huo huo, je, matumizi tunayoyatumia katika simu zetu yanamridhisha Allah azza wa jalla? Je, simu yako unaitumia katika kuupeleka mbele Uislamu na kuipandisha yako iman, au simu yako unaitumia kuubomoa Uislamu na kuishusha imani yako? Wengi wetu hapa walipata wachumba au wengine wana wachumba waliowavuna kutoka kwenye mitandao ya kijamii, Telegram, Facebook, sijui kitu gani, sijui mdudu gani. Na huenda walianza na mpaka hapo walipofikia kuna mengi wanayafanya hayapendwi na Allah azza wa jalla, mazungumzo wanayozungumza na mara nyingine picha wanazotumana, haya yote yanamkasirisha Allah azza wa jalla, lakini tunayafanya na yamekuwa ndiyo maisha yetu ya kawaida. Unaweza kumuona kijana amekaa faragha ukasema labda anatoa muhadhara, yuko online moja kwa moja, kumbe amejibanza sehemu anakula mziki. Kuna wanafunzi hapa mnanisikiliza, asilimia kubwa ya wanafunzi imekuwa mziki na ngoma ndiyo Qur'ani yao, na wenyewe wanaona kama vile sio dhambi kabisa. Wengine wako boarding, wanatuma memory card kutoka huko waliko, zinaletwa mtaani, wanajaziwa nyimbo, wanakwenda kusikiliza. Simu ni neema katika neema za Allah azza wa jalla, lakini je, neema hizi tunazitumia kama vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Haina maana watu wasiingie katika mitandao ya kijamii, watu waingie, lakini waingie kwa nia ya kupeleka kheri na waingie kwa nia ya kufundisha kheri, kama wanavyosema ahlul ilm, zahimu ahla al-ilhad fi mawaqi'i at-tawasul al-ijtimai, minyaneni na hawa ambao hawana dini katika mitandao ya kijamii. Wakiharibu jamii katika Facebook, wewe unaingia unatengeneza. Wakiharibu huko Instagram, wewe unaingia unatengeneza. Lakini na wewe usiwe mamluki kwamba kila kilichopo pale kwako kinakuwa ni halali. Kuna bwana mmoja aliwahi kumuuliza Wuhaib ibn al-Ward, ni mmoja katika wanachuoni, akamwambia niusie. Faqala la ittaqi an yakuna Allah ahwana an-nadhirina ilaik, kama unataka wasia, ogopa sana usije ukamfanya Allah azza wa jalla ndiye dhalili wa mwisho katika wale wanaokutazama. Ittaqi an yakuna Allahu ahwana an-nadhirina ilaik, ogopa usije ukamfanya Allah ndiyo duni katika wale wanaokutazama na kukulinda. Tunaamini kila tulipo Allah yunasi kwa ilmu yake, anatuona, anatusikia. Lakini mbona tunawaogopa zaidi watu kuliko tunavyomuogopa muumba wa watu? Kwa nini tunapokuwa mbele ya macho ya waja tunakuwa ni watu wa kheri, lakini tunapokuwa faragha kheri yote ile inapotea? Hivi hali yako inakuwaje unapokwenda sehemu ukaambiwa eneo hili linachungwa kwa CCTV kamera?
Unakuwa makini kwa sababu unajua unachokifanya utaonekana, utakuwa ni mtu mwema eneo hilo. CCTV kamera imetengenezwa na mwanadamu, lakini Allah Azza wa Jalla anakwambia ulipo na mimi nipo, araka wa asma'uk, na kuona na nakusikia. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kitu kinachofichika kwa Allah Azza wa Jalla, si ardhini wala si mbinguni. CCTV kamera imewekwa kwa eneo maalum, lakini mtu anakuwa makini. Ila hii dunia nzima, chini ya ardhi, juu ya ardhi, yote haya ni maeneo ambayo yako chini ya uangalizi wa Allah Azza wa Jalla, na Allah Azza wa Jalla anakuona kwa kila ambacho utakifanya. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo watu wanafanya haramu, na imefika wakati haramu imezoeleka. Yaani inawezekana uko ndani ya haisi, Muislamu akatoa simu. Muislamu sio yule ambaye si Muislamu. Muislamu anatoa simu, anaingia huko Instagram, anafungua wanawake na vichupi vyao, wanacheza, yuko ndani ya gari. Yaani mioyo imekufa ganzi kiasi ya kwamba haya mambo tunayaona ni mambo ya kawaida. Sasa huyu ina maana kwenye faragha yake anafanya makubwa kuliko haya. Kama yuko mbele ya macho ya watu, kuwasha mziki ni kitu cha kawaida. Tunaonana jamani, humu mitaani, Muislamu anapita, inawezekana ni dereva bodaboda amefungulia mziki. Mwingine na simu yake tu kawaida, kavaa earphone, anatembea mtaani, anasikiliza Qur'ani, mashaallah, la, anasikiliza vitu ambavyo anavijua yeye mwenyewe. Kwa nini chombo hichi isiwe ni sababu ya kuvuna kheri na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Thumma amma ba'du, katika ya haramu ambayo nitapenda kuyaongezea yanayojiri zama hizi, sote tunatambua uharamu na ukubwa wa dhambi ya riba. Miongoni mwa akbarul kabair kwa maneno ya wazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, arriba ni riba. Alhamdulillah, kuna kipindi tulitambua kwamba kuna mabenki ya riba, haifai Muislamu kufanya kazi katika mabenki hayo. Waislamu wenye imani kidogo wakarudi nyuma pamoja na taaluma walizonazo, lakini siku zote wasiotutakia kheri, tukibaini mlango huu wanatufungulia mlango mwingine, na huenda kwa tamaa za kukusanya pesa tulizonazo, mtu mara nyingine kwa maksudi wala haulizi kwamba shekhe, kuna hili, je, inafaa hapa ama haifai? Anaingia madamu tu anavuna kipato. Katika haramu zilizoenea na zinafanywa na Waislamu ni huu uwakala wa benki fulani ambayo ni benki ya riba. Mtu ana kibanda chake mtaani, wakala sio benki gani, utaweka pale pesa, utatoa pale pesa. Eh bana, kulikoni? Ami wakala tu, siko kwenye jengo. Hapana, huyu unayemwakilisha anafanya miamala ya haramu. Kwa hiyo na wewe unafanya kama vile anavyofanya, na malipo yako vile vile kupitia hiyo miamala unayoifanya yanatokamana na lile pato la riba linaloiendesha benki kwa ujumla wake. Kwa hiyo kama ambavyo haifai Muislamu kufanya kazi katika sehemu hizo ambazo zinaendeshwa kwa misingi ya riba, vile vile haifai kuchukua uwakala hata nje ya jengo kufanya kazi zile zile ambazo zinafanywa na hiyo benki ya riba. Huenda baadhi yenu mpo hapa, mna hivyo vibanda, mna mashine, mnatoa huduma. Hivi kuna tofauti gani kati yako wewe na yule ambaye anafanya kazi akiwa ndani ya benki? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, amelaaniwa akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai. Unatokaje hapa? Amelaaniwa anayekula riba na mlishaji riba. Unaifanya miamala ikamilike eti ili watu waendelee kula riba na wewe umo. Hujala lakini umemlisha mwingine. Laana Allahu akila riba, Allah amemlani mla riba, wa mukilahu, na mlishaji riba, wa katibahu, na muandishi wa muamala wa riba. Hata kwa kimashine chako umetoa risiti, wewe ni katib. Washahidaihi, na mashahidi watakaoshuhudia mkataba wa riba. Sawaan haya yanafanyika ndani ya jengo au nje ya jengo, madamu mtiririko ni ule ule mmoja.
Waislamu tunachokitafuta zaidi ya riziki ni riziki inayokubalika mbele ya Allah Azza wa Jalla. Sisi hatutafuti bora kipato, tunatafuta kipato bora, na tunaamini kwamba kile kidogo unachokichuma kama ni kwa njia ya halal, Allah Azza wa Jalla anakibariki, Allah Azza wa Jalla anajalia kheri, Allah Azza wa Jalla anakupa tawfik. Lakini kingi ambacho unakikusanya kwa njia ya haram kitakutesa fi dunya wa fil akhirah. Anasema Umar au Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, la raddu daniqin min alharami afdalu min 100,000 tunfaqu fi sabilillah. Kuikataa pesa ndogo ambayo inatokamana na haram. Daniq ni sudusi ya dirham moja, moja ya sita ya dirham. La raddu daniqin, kuikataa sudusi ya dirham min alharam, ambayo inatokamana na haram, afdalu ni bora min 100,000 tunfaqu fi sabilillah, kuliko kutoa sadaka ya 100,000. Kuikataa haramu ndogo ujira wake ni mkubwa kuliko kufanya kheri kubwa ya kujitolea. Ittaqil maharima takun a'bada nnas. Kwa hiyo Waislamu tuwe na tahadhari wenye hivi vibanda, na hivi tunavizungumza kwa sababu tunaviona. Kuna vitu vingi huenda watu wanavifanya chini chini na wanajua kwamba ni vya haram, lakini ili mradi tu watu hawajui. Na katika watu ambao hawataki kuulizwa ni wafanyabiashara. E bana, unafanyaje mikopo yako, unachukuaje? Kwa sababu wanaamini asilimia kubwa ya kile wanachokifanya ni takataka. Kuna madudu utatuficha sisi, lakini je, Allah Azza wa Jalla utamficha? Lakini pia nikihitimisha katika hili, kwenye simu hizi kuna mtandao gani siku hizi sijui wana ile kitu inaitwa songesha. Sawa sawa, unanunua sijui kitu gani huko, unaambiwa pesa yako imepungua kiasi fulani, songesha. Na inawezekana wengi wetu tumeshatumia hiyo songesha. Songesha ndani yake kuna riba. Songesha ndani yake kuna riba. Mwanzo palitokea kitu kinaitwa sijui nipige tafu. Ulikuwa unanunua dakika unakuja kulipia pesa. Hii haina shida. Utauziwa kama ni sekunde 500 utakuja kuzilipia 1000, hamna tabu. Hata kama hizi sekunde 500 ukinunua kashi dukani ni shilingi 200, lakini wao wamekuuzia kwa bei hiyo, hii si riba. Sababu si biashara ya pesa kwa pesa. Umenunua muda wa maongezi unakuja kulipia nini? Kulipia pesa. Hii haina shaka ndani yake. Lakini songesha ni hela kwa hela, na katika utaratibu hakuna biashara ya hela kwa hela. Biashara ya hela kwa hela inayofanana ni biashara ya kubadilisha, sio biashara ya faida. Na shilingi 1000 nakupa ya noti, unanipa 1000 coin. Hii itafaa. Lakini nakupa 1000 ya noti, unanipa 900. Ina maana umeshatengeneza faida. Hii ni riba iliyo wazi ambayo inaitwa riba al-fadlu. Nini kinachofanyika kwenye songesha? Sijui kama wanabadilisha. Mimi nilishawahi kusongesha nikasongeshwa, ndio nikabaini kwamba hapa watu wanapigwa. Unapewa kiasi fulani cha pesa, na nafikiri kadiri unavyochelewa kulipa hiki kiwango kinafanya nini? Kinapanda, nafikiri. Lakini hata kama hakipandi, ile kwamba umekopeshwa 1000 unakuja kurudisha 1500, 1200, hata 1000 na senti moja, hicho kilichozidi kinaitwa nini? Kinaitwa riba. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kuwa na tahadhari. Hawa wenzako wanachoangalia ni faida, wanachoangalia ni mapato, lakini wewe unachoangalia zaidi ya faida. Je, faida hii inamridhisha Allah Azza wa Jalla? Je, muamala huu unakubalika kwa Allah Azza wa Jalla? La sivyo utaswali swala tano, utawahi swala ya alfajiri kwa jamaa, utaisoma Qur'an, utatoa sadaqa, na utakuja kustaajabu yaum alqiyama. Naudhu billahi min dhalik. Khairi zako zote zimepukutika, zimesambaratika. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ni mzee wa songesha. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ni wakala wa benki zinazokwenda kwa misingi ya riba. Hii ni mifano ya mambo ya haramu ambayo yameenea, yametapakaa. Tumeitaja mifano hii katika mlango wa tambihi, lakini kila ambacho Muislamu unajua hapa kuna haramu, kiepuke. Hapo ndipo utakapokuwa mcha Mungu uliyekamilika. Hii ndio maana ya wasia huu Wa kwanza aliyohusiwa Abu Huraira na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittaqil maharima takun a'bada an-nas. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah. فإن الله عز وجل يأمركم بذلك حين يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.